Nadhihirisha kabisa kwamba tumefanya kama muda wa Kiswahili kidogo, maana kama tumesogeza masaa mbele, lakini sio kesi. Taarifa ikishakuwa kubwa lazima maandalizi pia na yenyewe pia yawe makubwa. Ndani ya miaka mingi, zaidi ya miaka 7-8 kufanya kazi ndani ya mjengo wa Clouds na mpaka sasa hivi bado ni mwanafamilia wa Clouds. Naweza nikasema kwamba leo ni moja kati ya siku ambayo nimepewa jukumu kubwa kuliko siku zote. Yaani niko hapa nazungumza live kupitia vyombo, platform zote za Clouds. Mabosi zangu wako huko juu kwa sababu kuna swali waliniuliza alafu na niliwapa jibu moja tu. Kulikuwa kuna maswali mengi kwenye moja kati ya swali ambao waliuliza, ambao hayo maswali walikuwa wanaulizwa sana mtandaoni, kuhusiana na kipindi pendwa, kipindi namba 1 Tanzania ambacho kimefungua fursa nyingi kwa vijana. Na nadhani kipindi chenyewe kinafahamika ni kipindi gani? Yes, kipindi cha Shilawadu. Sasa swali ambalo niliulizwa na moja kati ya wakurugenzi katika pita pita za kupishana kwenye corridor, aliniuliza swali ambalo nilikutana nao kwenye comments nyingi sana mtandaoni kwamba vipi, mbona hatuwaoni hewani? Brand ishakufa? Lakini jibu langu mimi lilikuwa ni moja tu, lakini lilitokea tu ghafla. Kama bwana, brand haiwezi kufa bosi, bado tunajipanga na vitu kama hivyo. Nilitumia akili nyingi sana kwenye kukaa chini na kufikiria, je, nafanyeje? Kwa sababu kama hadi wakurugenzi wameuliza, stakeholders huko nje pia na wenyewe wanazungumziaje au wanafikiriaje? Tumeaminisha watu wengi sana kwenye kitu kikubwa. Ikifika point ya kwamba mpaka namba 1 wa nchi anatumia muda wake kuangalia vijana wawili wanafanya umbea, sio kitu kidogo ujue, na aka acknowledge kwamba ni moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana kwenye media. Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili, kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi uwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu aidha kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao naamini ni wasemaji wazuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuniunga.
Shukrani sana.
Mwogo Mchungu pia nakushukuru. Namuita mjomba.
Ananiita mjomba. Mimi namuita mpwa.
Ndio.
Mpwa wangu.
Yes.
Lakini pia itambulike kwamba mjomba ni mama.
Ndio.
Mjomba sio mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama. Ina manyonyo sana. Na manyonyo.
Wakiitwa wazazi wewe si unaendaga shuleni?
Wakisema Wakisema wa upande wa kikeni na nyanyuka, lakini upande wa kikeni mimi mwanamume, sio upande wa kikeni wa kike.
wazazi wa wanafunzi fulani waende. Ushawahi kuona kaburi la baba mzazi? Yaani baba amekufa kwa uzazi?
Haji, tafadhali, mbona tafadhali?
Basi sasa.
Unanitana nini?
Acheni mambo yenu.
Kwa hiyo huyu binamu yako.
Ndiyo.
Mkae vizuri mtu wewe na binamu yako.
Sawa mjomba.
Bwana, umeona. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya mimi kuweza kusaidiwa kufanya hili jambo, kwa sababu taarifa ambayo ninaenda kuitoa leo, ambayo ninaamini kabisa ni taarifa kubwa, inatokana na utafiti ambao tumefanya wa kina wa muda mrefu zaidi ya miezi 7, nikiwa kama producer wa vipindi vingi ambavyo nimebarikiwa kupewa platform kubwa na Clouds Media Group. Kwa wengi ambao wafahamu kwamba mimi sasa hivi kupitia Clouds nina kampuni yangu mwenyewe ya production. Kuna kipindi ambacho ninacho kinaruka Clouds, kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kinaruka kila Jumanne, ambacho ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wameshanizoea kuniona. Kwa hiyo katika ukuaji wangu tumefika pahala kufanya maamuzi wakati tunaendelea kusapotiana na mwenzangu. Wote tunafahamu kwamba partner wangu mpendwa kabisa ana kipindi chake cha press release ambacho siku za mbeleni huenda na mimi mkaniona nafanya naye fujo pale pamoja na Mwijaku, nawapa big up nyingi sana. Lakini wakati huo huo brand kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Shilawadu imefungua milango kwa wambea wengi. Sasa hivi umbea tumeuthaminisha na imekuwa ni kiwanda. Watu wanapata pesa kwenye viewership za YouTube kwa sababu wameaminishwa na Shilawadu kwamba tunaweza pia tukaheshimisha umbea na tukaweza kuwasaidia watu wengi kwenye jamii. Kwa hiyo leo natangaza rasmi, nikiwa kama godfather wa Shilawadu kwamba nitakuwa na pass kijiti kwa vijana wa Kiswahili Ambao tumewatafuta kwa mbinde nyingi sana, naweza nikasema hivyo, na tumewatafuta kwa utafiti mkubwa mwingi sana, na vijana wenyewe ndani ya muda si mrefu tutawaona hapa wakiingia kwa staili ya aina ya kitofauti, ili tuweze kupata kuwaona, ili tuweze kupata pia kujua kwamba ni utofauti gani ambao Shilawadu itakuja nao. Nyuma yangu kuna kwenye bango imeandikwa taarifa kamili ya Shilawadu, na huo ndio ujio mpya wa kipindi cha Shilawadu ambao utakuwa katika mfumo wa taarifa ya habari, lakini taarifa za habari ambazo zitakuwa ni zinalenga Waswahili, ule umbea wa Uswahilini ambao saa nyingine kuna matukio mengi yanatokea Uswahilini ya kimbea ya serious ambayo sisi kama Shilawadu tumeshazoeleka kusaidia sana jamii katika namna tofauti, lakini kimbea. Kwa hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka saa 3 kamili usiku, muda ule ule na marudio yale yale kwenye platform hii ya Clouds, au vipi? Kwa hiyo ndani ya dakika 0 tuweze kushuhudia maajabu yao. Kama kutakuwa kuna swali lolote hapa katikati linakaribishwa. Atajibu mwenyewe vizuri, lakini Mboto na Muhogo Mchungu kama nilivyoanza kuzungumza hapo mwanzo kwamba wao ni wanakuja kunisaidia mimi kuzungumzia kuhusiana na fursa na kwa nini Uswahilini ni patamu zaidi. Labda yeye mwenyewe anaweza akazungumza kwa upana.
Yaani itakuwa ajabu sana kumuuliza mnyama akapata nini porini wakati ndo makazi yake. Kazi yetu sisi ya sanaa na kazi ya hizi masuala ya habari, masuala ya vichekesho, masuala ya vipindi ndio shughuli zetu. Yaani hapa ni mahali pangu, sikuja kwa bahati mbaya, nipo kwa usahihi na kwa uhakika.
Lakini pia ifahamike tu, sisi ni wanafamilia miongoni mwa wale watu wa Mbeya. Ndio maana hatujachukuliwa kwenye vile vipindi vya watu kidogo. Sisi tumechukuliwa kwenye swala la umbea kwa sababu tunaweza tukakujua vizuri wewe hujakula, umevaa nini, ulichovaa kina nini ndani yake. Ni sehemu tu ya umbea. Kwa hivyo tumeurasimisha umbea, na unajuaga hakuna shughuli ndogo. Mtu atakwambia mimi harusi yangu itakuwa dakika 2 3 hivyo. Ushawahi kuona harusi ya dakika 2? Au asikuongope mtu tunahama dakika 2 tu unanibebea mizigo dakika 2 tu. Sio shughuli ndogo hii. Kwa hiyo tumekuja wakubwa kuirasimisha na kuurasimisha umbea. Kwa hiyo ukiwa mbea utarasimishwa. Rasimishika sasa.
Kama Karima Story alivyojirasimisha. Mnatisha sana. Swali lingine tafadhali, mnakaribishwa. Yes chief. Kuna mtu anaonyesha kidole pale.
Mic iende. Mpe mic,
Apewe mic asikike.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabiti.
Yes.
Naam, naripotia Newala FM ya Mtwara. Kwanza mimi niweze kuwapongeza kwa namna moja na nyingine katika kuja na ubunifu huu mkubwa sana.
Shukrani sana.
Unapozungumzia swala zima la Shilawadu ni segment ambayo imeweza kupata watu wengi sana wafuatiliaji. Mimi swali langu nataka niulize, je, mna mikakati gani katika tunaona baadhi ya taarifa nyingi mnazozipata kutoka hapa jijini Dar es Salaam, lakini kuna mambo mengine kwa mikoani, mnajipangaje kwa hili? Lakini pia kwenye hii kipindi chenu cha Ijumaa ambacho kinaruka hiyo majira ya saa 3 na leo hii imeweza kuingiza timu mpya ya kama ingekuwa ndo timu ya mpira tungesema umefanya hesabu moja matata kama Muringa aliofanya juzi maajabu. Sasa swali langu, je, kwa watu wenye ulemavu hususani wenzetu wenye changamoto ya usikivu, hii fursa ya kuweza kufahamu mnachokifanya kwenye TV hiki mnaangaliaje na mmejipangaje ili nao waweze kupata uondo huu?
Okay, swali zuri. Kwanza kuhusiana na mikoani, nadhani inafahamika kabisa kwamba hata Clouds inavyokuwa inarusha taarifa ya habari yake, taarifa Clouds habari ile, kuna reporters wa mikoani, Ambao wengine ni reporters wa ambao yani unajua ile kujiajiri hiyo ipo dunia nzima. Reporter anakuwa na record story, anatuma kwenye media, analipwa pesa yake, mwingine anakuwa labda ameajiriwa na yuko mikoani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye taarifa kamili ya Shilawadu tayari tumeshajiingiza katika mtiririko huo huo wa kuweza kupata reporters tofauti tofauti. Hata hapa naona reporters wengi ambao wataona kwamba hii habari na kati labda naenda kumuinterview labda Chege au labda nakati naenda kumuinterview Shilole, nilikutana labda na mtu Uswahilini anatolewa vyombo nje, na wewe ukaona kwamba hiyo haifai sana kukaa kwenye platform yako, lakini hii kwenye taarifa kamili ya Shilawadu itafaa. Basi ukileta kwetu sisi tunakupa wadhifa wako, inakuwa hivyo. Kwa hiyo hata kwa mkoani tutakuwa tunawakilishwa na Wambea, kwa sababu Wambea wako Tanzania nzima. Umeona, ni kitu ambacho ni global, na kwa sababu sasa hivi tumeamua kuifanya katika namna ya mfumo wa taarifa ya habari, tena kwa mtiririko ule ule wa taarifa ya habari, kama unavyoona taarifa za kitaifa, za kimataifa, za michezo, za biashara na kadhalika. Na sisi pia utakuwa katika mtiririko huo, lakini katika namna ya Kishilawadu, katika namna ambayo ni ya kitofauti. Mpaka uangalie, nadhani ndio unaweza ukaelewa utamu wake. Swala la walemavu, nadhani hiyo ni kitu ambacho ipo ndani ya uwezo wetu. Ni vile tu kwa sababu wengine wao labda wanakuwa hawajitokezi, lakini milango iko wazi. Sawa, na tuangalie labda ni nani au nani wa kufanya naye kazi. Na sisemi hivyo kwa sababu niko hapa mbele yenu kwa sababu niko hapa na niko live kwenye media, no. Nasema hivyo kwa sababu hata ukiangalia show yangu nyingine nayofanya still bado nalenga watu hao hao. Kwa hiyo mtu ni yule yule ambaye ni mimi na deal na watu wa aina tofauti. Kwa hiyo kama wapo walemavu ambao wanajua wanaweza wakafanya kile ambacho sisi tunakifanya, I mean, namba zipo zinawekwa kwenye vipindi kila kukicha. Wanakaribishwa sana sana tu. Swali lingine, wakati tunasikilizia ujio wa mapresenta wetu, swali lolote gumu kwa rahisi, mimi niko tayari kujibu. Msofie, yes. Kwa sababu ukizungumzia Shilawadu unazungumzia Kwisa Kamanda Mzee Mkavu, Godfather au vipi, na unazungumzia pia mwenzangu Sudi. Nadhani ni jambo la kufurahisha zaidi kuona kwamba tunaendeleza vipindi vingine katika namna ile ile ya kiumbea. Nadhani ni jambo zuri, sio jambo baya eh. Sasa kwenye taarifa kamili ya Shilawadu mimi nimekuja kugawa kijiti. Ina maana kama ikitokea nikionekana basi itakuwa labda kuna jambo tu maalum limenifanya nionekane kwenye hiko kipindi, lakini kipindi kuanzia leo ninakikabidhi kwa vijana watatu wa Kiswahili wenye nia ya kuja kufanya zaidi ya sisi, tena wenye njaa, na ndo hao ambao tunawasikilizia wanakuja. Lakini vile vile kila tunapoona chata ya Shilawadu tunaendelea kukumbuka sura ya kwangu mimi, tunaendelea kukumbuka sura ya Sudi Brown, na hata hapa nilipo nimekuja vile vile kwa ajili ya kumwakilisha, na yeye ananiamini kwenye kila kitu. Nimeambiwa nikapokea wageni kuteka soko katika namna ya kitofauti tofauti. Kama hivyo ambavyo tunavyojua kwamba tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Mimi hapa naweza nikasema nimeingia hata katika historia ya vitabu vya mjengo, kwa sababu haijawahi kutokea kwamba mwajiriwa au staff akaweza kupewa fursa ya kufanya conference, kwa sababu management imeamini kile ambacho vijana tunavyo, na hichi ndio ambacho mimi nimewaletea mbele yenu. Sio ndo kushoto au kulia kidogo waga zinachanganyaga. Kushoto kwangu anaitwa Vida Mswahili. Nadhani wengi wenu ambao mpo hapa itakuwa labda mnafahamu, alikuwa miongoni mwenu akiwa naye pia anakusanya habari kama vile ambavyo leo mmekuja kukusanya habari. Naweza nikasema pia Mungu kamuona kuhusika katika shirika la Wambea, shirika la Waswahili, shirika la wanyonge duniani Shilawadu, ikiwa leo inarasimishwa kuwa taarifa kamili ya Shilawadu. Katikati yangu hapa tunamuita Bi Kamshange, mama Matashtiti. Kamshange ni zawa la Clouds 100%, lakini nadhani ilipangwa tu kwamba Shilawadu au taarifa kamili ya Shilawadu iwe ni sehemu kati ya tobo lake. Tutawasikia wote wakizungumza. Mwisho anaitwa Wako Mswazi, ambaye yeye sasa ndo atakuwa wanahitimisha wote timu ya watu watatu watakaokuwa wanatoa taarifa. Lakini kikubwa nachoweza kusema katika kutoa shukrani za kipekee ni naweza nikamshukuru sana namuitaga Dagea.
Au wengi wenu mnafahamu kama Gea Habib wa Clouds FM, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao niliwaomba sana ushauri kuhusiana na hili jambo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba tutamuona kwenye kipindi yani mara kadhaa akiwa anafanya mambo yake, si umeelewa eh? Anakuwa anakuja alafu kama anachomoka hivi. Lakini hapo hapo pia namshukuru sana Mbwiga, ni miongoni pia mwa watu ambao tunaamini kwamba wanaheshimika na wanakubalika sana Uswahilini, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaonekana kwenye shirika la Wambea Duniani, taarifa kamili ya Shilawadu. Lakini pia vile namshukuru Jose Mara, namshukuru sana Dahu, timu yote ya Leo Tena niliwashirikisha kwa karibu sana, kwa sababu nilikuwa nakaribia kufanya kitu kikubwa sana. Mimi hapa nitabaki kama executive producer na director wa hiki kipindi. Ninamshukuru pia ndugu yangu Sudi Brown kwa sababu tutaendelea kuwa pamoja, lakini ni muda sasa wa kugawa fursa au kutoa fursa kwa vijana wenzetu wengine na wenyewe pia waweze kuliona tobo. Labda tuwasikie neno lolote, uongo? Yeah. Yeah, okay.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Vida Mswahili, nitakuwa nasimamia swala zima la kukusanya habari, kwa sababu unajua Waswahili sisi tuna mengi sana yanatokea Uswahilini. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wale kwenda kuyachota kule kuwaletea nyinyi, kwa sababu Waswahili tumekuwa hatuna sehemu ya kulalamikia. Yaani tuna mengi yanatusibu, lakini pa kuyapeleka hatuna. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, namshukuru CEO wangu, nashukuru uongozi mzima wa Clouds, bila shaka bila kusahau nawashukuru waandishi wa habari wote ambao wameweza kufika hapa ili kulikamilisha hili. Asanteni sana.
Kashange? Talikupokee mama. Sio kaanguka wewe.
Sio unipokee, unibebe kabisa. Salama.
Salama.
Tusalimiane kwanza kabla ya kupeana taarifa. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, malkia wa Umbea, mtoto wa Uswahilini.
Oh.
Mimi ni mshukuru CEO kwa kunipa kijiti pamoja na Sudi Brown, na nina uhakika kabisa nitawaletea umbea ulionona kutoka Uswahilini.
Hatari.
Maana kule Uswahilini ukitukaanga mbuyu utatula duble duble, ni sawa na ulikoroge alafu usiligigide. Sasa mimi nitagigidia taarifa kamili ya Shilawadu. Muda ni hule hule saa 3 kila siku ya Ijumaa. Na imani mtaenjoy, tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana. Shukran tena CEO, piga kelele.
Wewe. Wewe Mswahili sana.
Babu we.
Wamasai oye.
Oye.
Wamasai tupo kwa niaba ya Laizer.
Kabisa.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaykum salam.
Lazima tuanze hapo kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii na ndio habari ya mjini, au sivyo jamani? Mimi naitwa wako Mswazi, ama ukipenda unaweza ukaniita Rais kutoka Uswahilini. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitaonekana kupitia hiki kitu cha taarifa kamili ya Shilawadu nikiwa na bibi Kamshange pale, takinukisha kinoma noma kikubwa bwana jamani.
Ndio.
Mimi sina mengi, nasema hivi raundi hii afe mtu afe Masai. Limeisha.
Kuna swali lolote kwa Waswahili wetu wapya, Wambea wetu? Wakati tunasubiri, naomba mabango yao ya kuwarasimisha yafike hapa tafadhali. Kuna swali lolote ili tuweze, kama kuna mnataka kuwatoa mapovu au mnataka kuuliza chochote, kama hakuna.